Breez Online TV, the world comes to you.
Nashukuru uwepo wa viongozi wa dini hapa, tena sio wa Dar es Salaam. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimeona viongozi wa dini baadhi ya mikoa mingine mbalimbali wako hapa, wamehudhuria katika jambo hili. Hivi niwaulize mzee wangu Mzee Malasusa, Muadhama Kardinali Pengo, Sheikh Nuruddin Kishki, Sheikh Murtaza na wengine na mashekhe mbalimbali, hivi haya aliyoyafanya Mheshimiwa John Pombe Magufuli tunayaridhia ama hatuyaridhii? Tunayakubali ama hatuyakubali? Maombi yetu yamejibiwa hayajajibiwa? Kwa nini leo tusitoke na azimio kama viongozi wa dini kwamba tumeazimia katika mkutano wetu huu kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tutoke na kauli hiyo ya pamoja kwamba sisi kama viongozi wa dini tunatoka na kauli ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya juhudi anazoendelea kubana matumizi ya serikali, kuwa na mapato ya kutosha, kuwa na matumizi ya wastani, ili yote haya yaweze kuendelea. Kwa kweli ni hatua kubwa ambayo imechukuliwa mpaka hapa tulipofikia. Mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kumbariki sana. Baba Askofu Gamanywa rafiki yangu, kuna maneno ameyasema kwa fumbo fumbo, hata mimi pia ninayatamania, lakini kwa sababu nchi zenu za kidemokrasia ndio shida. Hata mtu akiwa mzuri, demokrasi tu demokrasi ni shida. Demokrasia kuna wakati watu wanachotaka ni neema kama hizi, lakini ndio demokrasia yenu ndio inatupa shida kuna wakati. Lakini tunatamani kwamba maendeleo haya yaendelee, nidhamu hii tuliyonayo iendelee. Leo kuna nidhamu kila mahala, kila ofisi kuna nidhamu, kila mtendaji anawajibika, kila mtu amekuwa ni mzalendo kwa ajili ya nchi yake. Akinunua anadai risiti, akiuza anatoa risiti. Leo matokeo yake ndio haya tunayoyaona. Kwa kuwa muda mchache, niwashukuruni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.